Biwi la simanzi liligubika eneo hili zima wakati wa mazishi ya mama na mwanaye. Ni safari yao ya mwisho iliyowaleta pamoja jamaa na marafiki kuwapa mkono wa buriani Kezia Mulei na mwanawe Habi Okulo.
Tarehe 1 mwezi wa Januari tulienda na msichana na familia yake kanisani. Tulipotoka huko tulienda na yeye kule kabla, kuna plot wamenunua huko pamoja na mume wake, na tuliporudi jioni tulikuwa pale nje, nikaona anatoka huko na mtoto Kathi kuja hapa. Alipatia mtoto nguo na akanipa. Tarehe 1, tarehe 2 mama hayuko.
Wawili hao walifariki kwenye ajali ya barabara iliyohusisha matatu na trela maeneo ya Musembe, barabara ya kutoka Webuye kuelekea Eldoret tarehe 2 mwezi huu, wakiwa miongoni mwa watu 8 waliofariki kufuatia ajali hiyo.
Kufika Webuye bado anatuuliza na saa hii analia, "Mmempata hapa?" Tukamwambia tumefungiwa nje, haturuhusiwi kuingia kwa hospitali, saa bado kufika. Basi tukaingia mochari, tukatambua hizo miili. Ndugu zangu na dada, hizo miili hazikuwa za kuangalia, lakini ilibidi tuingie. Mama alitwanga nduru ya pili hapo kwa gate, akatolewa nje.
Mmeo mwenda zake amemsifia mkewe kwa vile waliishi kwa amani na upendo, huku wito ukitolewa kwa wananchi na madereva kuwa waangalifu wanapoendesha magari barabarani ili kuepukana na ajali.
My wife was a cheerful lady. Hakuna wakati ungepata amekasirika. She was always happy. Even in the midst of hardship, she used to have a smile. Haungejua wakati mwingine hatuna lolote.
Caro Christopher, Undugu TV.